Mimi kwa leo nawasihi kwa heshima kubwa wananchi wa South Mugirango, nawasihi wananchi wa Kisii, my fellow countrymen, niongee ukweli nisiongee? Niongee nisiongee? Nawaomba kwa heshima kama ndugu zangu, si mnajua jamii ya Wameru, jamii wa Kisii ni jamii moja, si hata lugha ni the same, hata mambo ingine hapa sitaki kutaja the same, si ni the same, ile maneno si ni the same? Kwani umejuaje? So mnajua naona wazee wanajua, lakini hata akina mama wanajua, si the same? So mimi nataka niseme hivi, nataka niseme kwa heshima, tunaomba kwa heshima, itakuwa hatari kwetu, kwa nchi yetu, tukijiweka katika kampeni za mapema. Tungojee tu kidogo, siku ya kampeni itafika. Kwa sasa tutulize boli, tushughulikie, tushindane mashindano ya kutafutia Wakisii barabara na stima na masoko na kazi ya mitandao ya vijana. Wakati wa kampeni there is no problem, itafika. Mimi nitafika hapa, sitakuwa na hii blazer, hii koti, nitakuwa na t-shirt na kofia, kwa sababu ni wakati ya kampeni, si namna hiyo? Lakini kwa sasa tunaomba kwa heshima tuweke mambo ya wananchi mbele, tushughulikie uchumi wetu, tupendane, tuwe na umoja, na hata wale wako na maoni tofauti ya kisiasa ni haki yao, lakini tusihujumu umoja na udhabiti wa taifa letu la Kenya. We are one country, one people, and Kenya is our home. Kweli si kweli jameni? Kuna mtu ako na mahali pengine pa kwenda? Si sisi ni Wakenya daima. Naomba tu kwa heshima tuvumiliane. Ule ako na maoni tofauti atoe, aseme akubaliani na hii program ama ile, lakini mambo ya uchochezi, mambo ya kutabiri vita, mambo ya kuchemsha wananchi wachukiane wenyewe kwa wenyewe kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya dini. Nchi ya Kenya ilipata matatizo makubwa siku ile kulikuwa na machafuko ya kisiasa, na tumesema never again. Hatutakubali nchi yetu tena ndugu ainue silaha kupiga ndugu mwingine Mkenya mwenzake ati kwa sababu ya kabila yake, ati kwa sababu ya dini. We will protect the security, stability and the unity of Kenya at all costs. Hii mambo ya tofauti ya siasa hiyo ni sawa sawa, we have no problem. Hata wale wanaunda vyama ni sawa, we have no problem. But please, I beg you, fellow Kenyans, brothers and sisters, the unity of our country, the security of our people, wherever they are, is our first and most important duty as a generation. Watu wa Kisii ni wanabiashara, wako Nairobi, wako kila mahali, hata ng'ambo. Hautaki kuchochea wananchi hapa kwa sababu hapa wale wengi ni Wakisii, lakini kuna Wakisii wengi wanaishi mahali pengine ambao ni wachache, wanaishi na jamii zingine. Usalama wao, umoja wao na zile jamii wanaishi kwao pia ni muhimu. Vile wale wako hapo wako na amani, tuwe na amani kila mahali, kwa sababu that is how our country is wired. We are connected. Hata intermarriages ndio hiyo. Umesikia Osoro amepata network kwa Wameru huko Tharaka Nithi. Huyo hakuwa na mke, amepata huko Tharaka Nithi. So nikiwa hapa mimi ni baba mkwe, naongea vile nataka, na Osoro hawezi sema kitu. Osoro atasema ngwe, atasema ngwe. Hata mimi nikienda kwa wakwe zangu, I behave, I don't talk like this. Naongea na nidhamu, siwezi sema ngwe. Osoro, wewe umesikia? Kwa hivyo mimi nataka nikomee hapo, nawapenda sana sana, na mimi napenda Kenya. I love Kenya with the whole of my heart. And I believe in the unity and indivisibility of our country.
I believe in the energy of all the people of Kenya.